Vibaka wameiba smartphone, hawataacha kuiba simu ya kitochi, kwa sababu kibaka kikaukiwa unga huiba chochote, hakikisha amepata unga. Upiga yoyote, hakikisha amepata unga. Na hawa wanaoanza kuua watu ili waimarishe uongozi wao ni vibaka, hata kama wako kwenye ofisi za serikali, hata kama wanaitwa kwamba ni mheshimiwa, ni vibaka. Lakini nachosema, nataka niongee kwa habari ya uzao wa Wayahudi. Haleluya! Uzao wa Wayahudi kazi yake ni kukomesha vibaka kama hawa, ni kuwajulisha kwamba ukibaka sio njia ya kuishi. Amen.
Man, man.
Haman aagize wauawe nchi nzima popote walipo, hawakukosa kosa lolote. Yaani yeye alipoteuliwa tu kuwa waziri mkuu, kuwa wa pili kwa mfalme, alipoteuliwa tu, amri ya kwanza, mfalme hawajawahi kumwinamia. Amri ya kwanza, watu wote anzeni kuniinamia. Amri ya kwanza. Hebu imagine watu wasipokuinamia kinapungua nini? Ufalme wako unapungua nini? Watu wasipokusifu kwa kila kitu unapungua nini kama ni mwema? Kwani Mungu aliyeko mbinguni tunamsifu kwa kila kitu? Amen. Tatizo la Hamani ikawa alipoteuliwa watu akataka wamuinamie. Na hawa ndugu zetu hawa kwa yale wanayofanya ambayo wengine mengi tunaona ni maruweruwe, wanataka kila mtu aseme unaupiga mwingi, wanataka kila mtu aseme mnafanya kazi nzuri. Uzuri wa kazi sio kushiba kwa mawaziri. Uzuri wa kazi si mawaziri kukaa salama hata wakifanya fyongo. Uzuri wa kazi ni manufaa kwa watu ambao watasema kwamba mnafanya kazi nzuri. Ukifanya kazi mbaya, kuna watu wanaumia. Watu wanapoumia lazima wapige kelele, waseme tunaumia. Huo ndio ubinadamu. Huwezi ukazuia mtu anayepiga kelele na kuwalazimisha wote waimbe wimbo mmoja. Tunalamba. Inawezekana sio manyumba, inawezekana wanalamba kweli. Nasema maisha sasa yamekuwa mepesi, si ndio? Sasa hivi watu hela zimo mfukoni, maisha ni rahisi, si ndio?
Hapana.
Kwa sababu huo ni wimbo ambao walitaka wote tuwe tunaimba kwamba tunalamba asali, kwamba sasa hela ziko mfukoni mwa watu.
Islamu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninachojua ubinadamu, okay, mimi katika yote yanayoendelea sitarajii huruma ya rais, natarajia rais kama anaamini kwenye haki, asinihurumie. Na ndio maana kwenye moja ya klipu zangu nimehoji rais, ni mapenzi yake haya kufanyika? Yuko nyuma yake? Aliwatuma? Ni mapenzi ya CCM? Ndio utawala wa CCM? Kama rais aliwatuma au ni mapenzi yake, namwambia hatoshi kuwa rais, hatoshi kuwa rais. Kwa busara kabisa angeachana na urais, kwa sababu rais kazi yake ni kutetea, ni kutetea maslahi ya watu, ni kutetea haki za watu. Lakini kama aidha ni mapenzi yake au ni mwoga kumchukulia hatua mtu huyo na genge lake, hatoshi kuwa rais, akae pembeni. Sasa ikiwa nikiongea hivi nitamuudhi zaidi na kusema yule kamalizieni, hiyo mimi kwangu haiondoi maana hiyo, kwa sababu hatukukuchagua ili ukalee vibaka, hatukukuweka pale ili ukalee vibaka. Jasabu utakubali tulikuchagua kwa sababu wengine sisi tulipiga. Mimi niliagiza wafuasi wangu wote lazima wapige kula na wapigie CCM.
Kwa sababu ya CCM niliyokuwa naiona na malengo ambayo niliona wana.